Studio mwanamuziki SKALES. Hii ni baada ya kutajwa kuwa na tofauti kubwa kati yake na mke wake Hassaniti ambaye wamefunga ndoa mwaka jana 2021. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani na nikujuze tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Gwalabet, kampuni nambari 1 ya Kitanzania ambayo yenyewe inampa nafasi Mtanzania kuwa milionea kila siku. Gwalabet wanakupatia shilingi 500 ya kubeti bure kabisa. Jisajili sasa na Gwalabet kupitia tovuti yao ambayo inapatikana kama www.gwalabet.co.tz. Sasa SKALES ambaye siku chache zilizopita alianza kuweka jumbe tata kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii akiponda kabisa swala la ndoa. Sasa SKALES ameamua kuingia studio kabisa kuelezea hisia zake juu ya anachokipitia kwa sasa kwenye ndoa yake. Kupitia kionjo cha wimbo alichokiachia kupitia ukurasa wake wa Instagram, SKALES anasikika akisema, sikutegemea kama nitakuja kumuoa shetani. Si hivyo tu, SKALES anasikika akisema kuwa mkewe hakuwa na upendo naye hata mama yake, ila alikuwa pale kwa ajili ya show off tu, mambo ya Instagram yale kuonekana na mimi nimeolewa. Jambo hili lilipelekea SKALES kumwamuru mwanamke wake afute ujumbe wa pole alioandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kuhudhunika na kifo cha mkwe wake huyo. Yes, sasa SKALES ameingia zake studio, kamchana sana mke wake, kamchana kwamba ukuwa na mapenzi na mimi, lakini pia amezungumza kwamba wakati mama yangu anafariki ulikuwa mbali na nyumbani kwa dakika 10, lakini inaonekana kama hakufika kumpa msaada. Kwa hiyo ni shetani fulani hivi, ni ndoa inampeleka peleka puta sana SKALES. Na hata alivyoandika ujumbe mwingine pia, ni kama siku chache zilizopita aliandika ujumbe kwamba unapotaka kuoa mtu jitahidi usije kuoa mtu ambaye hana moyo, yani mtu ambaye hajali chochote. Angalia sana, kuwa makini na unapotaka kuchagua kuoa, usije ukaoa mtu ambaye hana moyo, hana utu. Yes, lakini pia akasema kwamba naombeni mniombee kwa sababu akili yangu haiko sawa kabisa. So SKALES anaendelea na hizi drama na ameamua kuingia zake studio, na kwenye hiki kionjo cha wimbo amerap kabisa humo ndani SKALES akimponda mke wake anayefahamika kwa jina la Hassaniti ambaye alifunga naye ndoa mnamo Mei 2021. Bye bye.